Nadhani miezi hivi kadhaa Waislamu walikuwa na furaha kwamba vita Palestina vimefanyeje? Vimekwisha, khalas. Wakajitokeza kwa kufurahi, watu wakarudi majumbani. Lakini kama alivyosema Mwenyezi Mungu, lau sisi tungekuwa mambo yetu tuyaregesha kwa wanazuoni, yasingeendelea haya yanayoendelea tena Palestina. Maanake wanazuoni wangekupa siri ya tabia ya Mayahudi kwamba nkuvunja nini? Kuvunja ahadi. Sasa hii mikataba mnawekeana hii ya urongo, lakini hakuwa na mtu wa kupiga kofi la fahamu kwa sababu wote hawaelewi Qur'ani. Wakaona ni furaha, makamera yakazunguka pale, watu wakafurahi. Na tuwaombea hivyo ndugu zetu, tuwaombea nusra na Mwenyezi Mungu atawapa nusra. Lakini nataka tu kufikisha message ya kwamba elewa sifa ya Mayahudi. Wameacha, waliporudi pale wamefanyeje? Vita vimeanza tena upya. Neno la Mungu halianguki. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Haya ni matukio yaliyo wazi kabisa ambayo tunayoshuhudia hivi. Baada ya haya Mwenyezi Mungu kutueleza sisi kweli tutakuwa na imani tena na Mayahudi? Jawabu la. Na kitokezee Muislamu kuwa na imani na Mayahudi, basi huu ni mgonjwa na tutakiwa tumpeleke hospitali tukamtizame, kwa sababu Qur'ani ya Mola wake imeweka wazi kwamba Mayahudi hawana nini? Hawana ahadi, si watu wa kupanga nao ahadi kabisa. Rabi'an ni kitmanu alilmi alladhi amarahum Allahu bitablighihi, ni kuficha elimu ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha waifikishe, na malengo kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Mayahudi wako hivyo. Walificha nini? Walificha utume wa mtume wetu Muhammad. Mwenyezi Mungu asema, wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna, kawateremshia kitabu Taurati na Injili. Hapo ndani kuna mtume atakuja aitwa Muhammad, mtawaelezea watu, muwabainishie jina lake na namna alivyo, ili nkimtumiliza tayari mtume ashaanza kufanyeje? Ashaanza kutajika. Sawa? Akasema sawa. Mungu asema fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wakaiweka Taurati na Injili nyuma ya migongo yao. Washtarau bihi thamanan qalila, wakaipeana na kuficha elimu kwa thamani ndogo sana ya cheo, ya ukubwa. Tapata ukubwa, tapata cheo, sawa. Kwa hivyo haya mliopewa ahadi na Mungu muyabainishe, yaekeni mkono. Wakayekea mkono, wakabadilisha maandishi, pahali kwa sema hivi wakaeka hivi. Ndoona hizi Biblia hata hazieleweki, mara usomiwa hii asema hivi, nyingine asema vile. Ni jamaa zetu hawa Mayahudi, sawa Waislamu? Na watoa masikio ta, kwa sababu sisi husindia sana kwenye hii dunia, hatujui ulimwengu unavyokwenda, nani adui nani si adui. Na sisi tukitumiliwa ile mbinu ya ndugu zake Yusuf, sisi ndio twarengwa, twapotea mahisabu. Njia ya ndugu zake Yusuf ni ipi? Ndugu zake Yusuf walipokuja wamtaka Yusuf kumuua, hawakuja kusema twamtaka Yusuf kumuua, maanake Yakubu singewapa. Walikuja na njia kwamba ndugu yetu atacheza, tutamwangalia, tutafanya hivi. Na ndivyo Mayahudi wanavyosema. Sasa tukishiletewa sisi watu na visuruali vibukta pale na makaratasi, we say about uteka. Fungua akili na uelewe Qurani yako imekuambia nini kuhusiana na Yahudi. Tusilale sana sisi, usindia sana, tumelala kama ashabul kahfi. Hebu tuchangamke bwana. Akija kizungumza tu Qurani kwa kwenye akili, huu mmongo huu kabisa, ndivyo inavyotakiwa. Lakini ukishachelewa mazawadi, sisi ufa kwa hapo tu. Na hivi sasa Mayahudi wakileta zawadi, Usilete zawadi kubwa, alete iPhone 14 kila mmoja pale, kila mmoja tatu amenya. Richi. Ashasahau malengo ya Yahudi kwa Muislamu. Miujiza hii, Mungu atustiri. Tayib. Idhan kitmanu ilmi, wanaficha elimu ambayo wameambiwa waitoe. Washtarau bihi thamanan qalila, wakainunua hii kwa thamani ambayo ni ndogo sana. Fabisa ma yashtarun, ni kiovu walichokinunua. Yani waficha haki kwa sababu ya maslahi. Na haya yako pia, tusione Mayahudi, kuna sisi Waislamu. Haki huwezi kusema kwa sababu kuna maslahi fulani utapata. Tuna sifa za Mayahudi pia sisi. Kaambia bainisha hapa, jua bana, ndio hivyo. Lazima na mikono vishindo tupangilie, sio tupangilie, sema wanyamaza, kwa sababu kuna nini? Kuna maslahi. Mungu atuongoze, hususan maduati. Hii ni tabu pia iko katika safu za maduati. Maslahi yamekuwa ndiyo dini siku hizi. Maadamu ukishirikiana hapa, tapacha ni gari yangu sio, na flati yangu tanunuliwa, hata kiani mimi bana, iwe kuna ushirikina, kuna watu habudu kuku, shauri zao. Sizungumzi mimi, nakaa kimya, na nikiambiwa nitasema tu tuwape dhana nzuri, huwezi kujua bali linsanu ala nafsihi basira. Unajua unaweza kumuona mtu asujudia kuku, kumbe ni amsujudia Mola wake, wewe ukaona kuku, gari hilo na flat. Tuko pamoja Waislamu. Tayib, Mwenyezi Mungu atuongoze.